Kike. Jamani, tuendelee kazi, jipangeni vizuri kwa utulivu.
Wewe usiname.
Jamani, taratibu.
Semaje? Hongereni. Ushindi wa goli 4.
Tuna dakika mbili.
Dakika 2 pita tu.
Nauliza swali. Ushindi wa goli 4 dhidi ya TRA ambayo si timu ndogo. Ni furaha kiasi gani kwenu?
Jamani, kama tunakuja huku alafu ili bango kama linaanguka hivi.
Bango langu.
Turudi hivi kidogo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu wa magoli 4-0. Hata sisi wenyewe hatukutegemea aina ya ushindi huu ambao tumeupata. Tulikuwa na presha kubwa, tulikuwa na hofu kubwa kwenye mchezo huu kutokana na ubora wa mpinzani wetu TRA, na hilo tuliliweka wazi tangu mwanzo ya kwamba tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli. Tuliamini tungeshinda kutokana na ubora wa timu yetu, lakini hatukutarajia ushindi mnono namna hii na utawala mkubwa wa dakika 90. TRA hii leo tuliweza kuwakamata vizuri. Bila shaka mwalimu Steven Barker amefanya homework yake vizuri, amewastadi TRA kwenye mechi zote mbili ambazo tumecheza nao, na uzuri ni kwamba tumecheza nao mechi tatu kwenye kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo ni rahisi mwalimu kukaa na kufanya homework yake vizuri na kuangalia ubora wao na udhaifu wao. Kwa hiyo kwenye meza ya kiufundi Steven Barker ameshinda pakubwa kwa sababu alifahamu udhaifu wa TRA uko wapi, alifahamu ubora wa TRA uko wapi na silaha ya TRA ni nini, akaweza kudhibiti na hatimaye tukaweza kuwa outshine na tukamfunga magoli 4. Sisi kwetu ni fahari kubwa, ni faraja kubwa, ndiyo robo fainali ambayo imezalisha magoli mengi kweli kweli, na ndio robo fainali ambayo ilikuwa haitabiriki, lakini mwisho wa siku tumepata ushindi wa magoli 4. Hongera kwa benchi la ufundi, hongera kwa mashabiki wetu na hongera kubwa kwa wachezaji wa Simba Sports Club.
Robo finali ambayo ilikuwa haitabiriki, mmeweza kuvuka kizingiti kwa mabao 4.
Ahmed, ulisema kwamba
Mpinzani aliyeko mbele ni Coastal Union. Kwa sababu hii ilikuwa haitabiriki, inafuata tunatabirika na mnaona matumaini ya kuchukua ubingwa.
Ya, tunakoelekea ni nusu fainali. Coastal Union na wenyewe sio timu mbaya sana, na kama sikosei wana uzoefu mkubwa na kombe hili wameshacheza mpaka fainali. Kwa hiyo wanajua kitu gani cha kufanya hasa zinapokuja mechi za knockout. Nusu fainali na yenyewe itakuwa ni ngumu, lakini muda wake utafika. Tutajipanga kwa muda wake, tutajiandaa, lakini niseme tu kwamba itakuwa ni nusu fainali bora na nzuri kweli kweli.
Nabi Kamara amerejea uwanjani. Tueleze kidogo, alikuwa anapitia nini na hii leo umemuonaje?
Ni mambo ya rotation tu. Mwalimu anapanga nani aingie, nani acheze, nani asubiri. Kwa hiyo baada ya muda mrefu Nabi Kamara ameweza kumshawishi mwalimu mazoezini na leo hii kampa nafasi, amefanya kazi yake ipasavyo. Ni jambo la kutia faraja kuona ya kwamba kikosi kinazidi kutanuka, watu wanazidi kuaminiwa, na uzuri wa hivi sasa Simba Sports Club kila mchezaji ambaye anapata nafasi anaonesha uwezo mkubwa, anaonesha ubora wa hali ya juu. Nafasi haijamilikiwa na mchezaji fulani, kila nafasi ina option yake. Kwa mchezaji akipewa nafasi anaonesha ubora mkubwa kwa sababu hana uhakika mechi inayokuja kama atapata nafasi, na hiyo kwetu inatupa faida kubwa ya kuwa na kikosi kipana na ushindani ndani ya kikosi.
Namna gani ya kumzuia Chama asifunge?
Swala la mwisho, swala la mwisho.
Namna gani?
Kumzuia Chama asifunge, maana kila mechi anaweka.
Hakuna namna, labda akose mwenyewe tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kumzuia Chama asitimize majukumu yake uwanjani. Ana uwezo mkubwa, ana utulivu wa hali ya juu, ana akili ya mpira wa miguu, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupasia. Ndio mchezaji ambaye anaibeba timu kwa asilimia kubwa kweli kweli, akishirikiana na wenzie. Na katika mechi ya leo amefanya kazi yake, kamaliza, mwalimu kampumzisha kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Coastal Union, akampa nafasi mtu mwingine, na aloingia vile vile ameingia, ameonyesha moto wake. Ni dhahiri shahiri ya kwamba hivi sasa Simba Sports Club hatuvizii lineup kuangalia aya huyu leo hayupo, unaanza kupata mashaka.
Watu mnavizia line up kweli?
Hii ni mechi ya tatu kama sikosei. Shomari Kapombe hayupo, Lakini wala hakuna wasiwasi, anayepewa nafasi yake anafanya kazi nzuri na anakuwa mpaka mchezaji bora wa mechi ngumu kama hii. Yote kwa yote, Simba tunazidi kuchanja mbuga na sasa tunaelekea kwenye nusu fainali na malengo yetu, yani breki yetu ya mwisho ni ubingwa wa kombe la CRDB.
Asante Ahmed.